Gavana wa kaunti ya Nairobi ametangaza kurejea kwake jijini na tayari kuwahudumia wakazi wa jiji la Nairobi, akisema kuwa alihitaji muda wa kutafakari ili kukabiliana na masaibu yanayomzonga kama kiongozi, akisema kuwa kuondolewa kwa walinzi wake kulitishia usalama wake.
Wale viongozi wengine wa NASA walinzi wao waliondolewa, maisha yanaendelea kuendelea. Hata mimi na Nairobi County maisha na wananchi itaendelea. Mimi naamini wananchi, kanisa, MCAs au ni bodyguards tosha.
Uko na askari wengi hapa Kanjo, sijui hata askari unatafuta wengine wa nini? Hawa wamekutosha.
Sonko amekiri hajatimiza malengo yake kama ilivyotarajiwa na kuwataka wakazi wa jiji la Nairobi kumuunga mkono katika jitihada zake za kubadilisha taswira ya jiji hili.
Kuanzia leo, sababu wamenichokoza, nitarudia uongozi wangu ule unifanya nikuwe gavana ya kutetea haki ya wanyonge na haki ya maskini.
Utawalinda vile ipasavyo.
Sonko alikuwa katika eneo bunge la Kasarani ambapo alishiriki ibada ya Jumapili katika kanisa la AIPCA Njiru.
Na Bwana Agri.
Aliandamana na wawakilishi wadi zaidi ya 100 kutoka kaunti ya Nairobi, wajumbe hao wakiahidi kumuunga mkono katika suala zima la utoaji huduma jijini.
Yeye ni gavana ambaye ametushika sisi wote mikono bila ubaguzi.
Mimi nataka kuambia wale wanapanga impeachment, hiyo impeachment wabakishe kwa ofisi zao, wasijaribu kuleta kwa bunge ya nini na Nairobi.
Yote hayo yakiwa 9-10 ni kwamba inavyoonekana sinema ya kaunti 47 itaendelea. Gavana wa jiji la Nairobi Mike Mbuvi Sonko amekuwa akimulikwa kwa siku za hivi karibuni, huku wengi wakimlaumu kwa kuzembea kazini, lakini sasa anasema amerejea na nguvu mpya, tayari kuchapa kazi. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Nairobi.